Leo jamii kwa nini imeharibika? Ufisadi, uharibifu, hata wakiambiwa wasema watuambia sisi ni mashekhe mna nini? Kwa sababu mashekhe wenyewe hawajaukubali ushekhe wao, wako tu ni kusomesha, lakini nje kuna wenye kufanya maovu kama wao. Ama maudhu ya khutba yangu ya leo yazungumza hivi: ma hiya asbabu dukhuli alfasad fil mujtama, ni zipi sababu zilizofanya mpaka uharibifu ama ufisadi ukaingia katika jamii, katika society yetu. Tapata kwamba leo nenda katika kila nyanja, katika kila sehemu, lakini uharibifu uko. Na ninaposema ufisadi sijamaanisha ufisadi ambao kwamba leo unaozungumzwa masaili ya corruption katika siasa, siko huko mimi. Ufisadi ni kilma ambacho kilichokusanya uharibifu wa kila sampuli au wa kila aina. Sasa ni zipi sababu zilizofanya mpaka ufisadi ama uharibifu ukaingia katika jamii? Kwanza, dhuful iman billahi tabaraka wa taala. Sababu ya kwanza iliyofanya mpaka ufisadi ama uharibifu kuingia katika jamii ni kwa sababu ya udhaifu wa iman. Si kupotea kwa imani, udhaifu wa iman ndio umesababisha ya kwamba ufisadi ama uharibifu uingie katika jamii, kwa sababu wakati imani itakapokuwa dhaifu katika nyoyo, basi tambua ya kwamba yaghibu khawfun min Allah, hutoweka, huondoka hofu ya Mwenyezi Mungu katika nyoyo. Kati imani itakapokuwa dhaifu, tambua ya kwamba hofu hutoka katika moyo. Kaif, vipi ikiwa imani itaondoka kabisa, itakuwa hali gani? Ikiwa hali ni hivyo, imani zetu ni dhaifu, lakini uharibifu ni hivi. Je, ikiwa imani itatoweka itakuwa hali gani? Ina maana kwamba itakuwa twaishi kama wanyama. Kwa hivyo ikiwa itaondoka, imani itakuwa dhaifu, huondoka hofu min Allah. Itakapoondoka hofu min Allah, tambua katika jamii kutakuwa hakuna tena huruma, hakuna kusikitikiana, hakuna kusaidiana, hakuna kuoneana imani, kwa sababu tu imani kuwa dhaifu imesababisha kutoka katika nyoyo zetu kutomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hakuna hofu katika nyoyo zetu, basi tambua society itakuwa mbaya. Ndio hali halisi ilivyo. Malasaf, nimekumbuka kitu. Leo ni siku ya tatu katika msikiti ambapo kwamba niko, yasikitisha na kuhuzunisha kwa kuwa hakuna kumwogopa Mungu kiasi ya kwamba tukaibiwa amplifier. Amplifier ile mtu akuja akavunja akaitoa, kaibiwa na kiti, sijui khatibu ataketi katika nini, stuli ama ataketi chini. Yote ni sababu gani? Hakuna hofu kumwogopa Mwenyezi Mungu kwamba mimi hili nalifanya, kuna Mungu yuaniona, kuna Mungu kesho ataniuliza. La, hakuna, kwa sababu imetoka hofu min Allah. Ikitoka hofu min Allah, pili ni kwamba hutoka utulivu wa moyo. Nyoyo huwa hazina utulivu, twaishi maisha ya wasiwasi. Mwanabiashara hana raha, hajui wafanyikazi wake watamuibia ama hawamuibii. Wazazi hawana raha watoto wao pindi wanapotoka kwenda madaris, madrasa au shule, hawana raha mpaka waone watoto wao wamerudi. Imekosekana utulivu wa moyo. Kilichofanya kukosekana utulivu wa moyo ni nini? Ni kwa sababu ya kutomwogopa Mwenyezi Mungu. Na kilichofanya watu wasimwogope Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya udhaifu wa imani zetu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema katika Qur'an, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote ambaye atakayekengeuka, atakayekwenda kinyume na maamrisho yangu mimi Mungu, akafanya vile anavyotaka, akawa hana iman katika moyo wake, basi atambue tutaweza kumpatia maisha ya dhiki, maisha ya balaa, maisha ya tabu, maisha ya tabu. Leo ulimwengu ni utajiri ndio ambao kwamba ulioko, lakini mbona hakuna utulivu? Kwa sababu hakuna kumwogopa Mwenyezi Mungu, na sababu ni kwamba imani zimekuwa dhaifu. Tatu, kwa nini imani zimekuwa dhaifu? Ni kwa sababu ibadat zimekuwa ni nzito kuweza kufanya. Sisi ni wazito kuweza kufanya ibada. Naam, pengine hebu suala nitaka kuuliza, lau utafanya research uzunguke misikiti yote iliyoko pengine sehemu za huku Migadini, kila msikiti utapata siku ya Jumaa umejaa, kila msikiti umejaa. Mbona siku zikifika ni siku za swala nyingine hakuna? Wako wapi? Wageni ndio wamekuja ama malaika ndio wamejazana? Ni kwa sababu hizo siku nyingine ibadati ni kwamba ni kama khiari, mtu aweza kufanya ama asiweze kufanya. Angalia salatul fajri, swafu ni moja au ni mbili au ni moja na nusu. Wengine wako wapi? Wamelala. Kwa hivyo ikiwa vitapatikana vitu hivi, ndivyo ambavyo kwamba vinavyosababisha imani kuwa dhaifu. Ndio yule mmoja katika Msraeli mmoja alisema kwamba tutawaogopa Waislamu wakati Waislamu katika swala alfajri wataijaza misikiti yao, lakini sasa hatuwaogopi lolote chochote, kwa sababu imamu na imani. Na ni dhahir kwamba ni kweli kwa maneno yake ambayo kwamba aliyozungumza. Tano, kwa nini imani ziwe dhaifu? Ni kwa sababu istisgharu dhunub, watu kufanya madhambi madogo madogo kisha wasijali, waona si lolote si chochote. Yule shilingi 10, shilingi 10 kwani nini? Ni haki yake, lakini waona si jambo kubwa hili, waziona si lolote si chochote. La tanzur ila sighari alkhati'a walakin unzur ila man asaita, usiangalie udogo wa makosa. Hili ni kosa ni dogo, kwa hivyo si lolote si chochote, lakini mwangalie ni nani unayemkosea, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kule kudharau madhambi madogo madogo husababisha imani kuwa dhaifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake, iyyakum wa muhaqqirat dhunub, chungeni, kuweni makini, take care katika kudharau madhambi madogo madogo. Fa innahunna, kwa sababu hayo madhambi madogo humkusanyia mtu hata yuhliknahu, mpaka humwangamiza yule mtu kwa yale madhambi madogo madogo. Wewe waona si lolote si chochote, lakini kesho ya Alqiyama ukipatwa hisabu yako, pengine una orodha ya madhambi ambayo kwamba ulioyafanya. Sisi tuona si lolote si chochote, tuona kwani kuiba shilingi 10 ama nikifanya jambo lolote na nini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba yuaona. Jambo la pili ambalo kwamba limesababisha jamii kuwa na uharibifu ama na ufisadi, ghiyabu alqudwati saliha, kutoweka ama kuondoka kwa viigizo vyema. Wakati kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa, sote katika sifa ambayo kwamba Mtume aliyosifiwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba laqad kana lakum rasulun, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun Hasana, hakika yatosheleza kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi kuwa ndio kiigizo chema. Sisi twafaa tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa mwanabiashara, kwa hivyo wanabiashara wasome kwa Mtume alikuwa akifanya vipi biashara zake. Mtume alikuwa mzazi, baba, aliishi vipi na watoto wake. Mtume alikuwa mume, aliishi vipi na wake zake. Mtume alikuwa ni imam, alikuwa vipi akiamiliana na maamuma. Mtume alikuwa na majirani, alikuwa vipi akiamiliana na jirani. Qudwa, kiigizo chema ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiigizo cha pili ni ulama, wanazuoni. Wanazuoni ndio viigizo vyema, na mimi hupenda kurudisha nyuma watu tarehe, kuwakumbusha kama mmesahau. Lau utaweza kufikiria miaka ya nyuma, madaris na masajid, misikiti yote na madarasa zote, waliokuwa wakisomesha, waliokuwa ni maimamu, waliokuwa ni waadhini, walikuwa ni watu wazima. Kwa nini kuwe na hekima ya kwamba wakati huo watu wazima ndio ambao kwamba wenye madaraka katika kuongoza mambo ya dini? Halikuwa hakuna vijana wasomi wako, lakini walikuwa hawapewi upeo mbele katika nini? Katika madaraka ya uongozi, kwa sababu wazee ni watu wa busara, watu wa hekima. Hata kama atakosea, lakini ni mtu wa hekima, hawezi kukosea kama vijana ambavyo kwamba wanavyokosea. Sijasema vijana wakatazwe kuwa maimamu, sijasema twaje kijana akatazwe kuadhini, sijasema la, wafaa ni katika kuwapatia malezi bora. Lakini tofauti ya wazee ama watu wazima na vijana, makosa ya vijana kwa sababu damu ni moto, pengine ni imam, pengine ni muadhini, pengine ni mwalimu, lakini kwa bahati mbaya kiubinadamu mpita, umeona lighthouse na mwanamke kamvaa kanzu pengine, na pengine kanzu asivae avae boshori, usimuone vizuri. Kijana damu moto. Lakini kwa kuwa wazee ni kudwa, ni viigizo, mara nyingi wafaa usome kulingana na viongozi wako walivyo. Imam afaa awe na maadili mazuri, muamala mzuri, akhlaki nzuri, awe uzungumzaji wake ni mzuri, asiwe ni mwenye kudharau watu, asiwe mwenye kibri, ili maamuma wapate kupata mafunzo. Leo jamii kwa nini imeharibika? Ufisadi, uharibifu, hata wakiambiwa wasema watu waambia sisi ni mashekhe mna nini? Kwa sababu mashekhe wenyewe hawajaukubali ushekhe wao, wako tu ni kusomesha, lakini nje hakuna wenye kufanya maovu kama wao. Kwa hivyo kudwa, kupotea, kuondoka kiigizo chema ni sababu ya jamii kupotea, jamii kuharibika, kwa sababu kuna hii stage ya vijana. Vijana mara nyingi hawaelimiki ama hawajibadiliki kitabia na desturi zao kwa kufundishwa, isipokuwa vijana hubadilika na kuwa na mwongozo mwema kwa kuona wazee namna wanavyoishi. Hiyo ndo hali halisi. Ndiposa utapata wazee zamani ilikuwa jamii ilikuwa ni jamii njema, jamii bora, na hali ya kuwa kama tunavyodai kwamba hawakusoma, lakini na kutosoma kwao walikuwa wakizituliza jamii katika miongozo mema, miongozo ya kidini. Sisi tumesoma, mbona hatusonge mbele? Kila kukicha ni malumbano, kila kukicha ni fujo, kila kukicha ni madhambi juu ya madhambi. Nani ambaye kwamba atakawapeleka hawa Gen Z katika miongozo mizuri ikiwa wazee wenyewe hawana maadili mazuri? Watarajia Gen Z nao wawe na maadili mazuri? La hasha wakalla. Ndiposa ikasababisha jamii kuingia ufisadi, kwa sababu vijana hawajapata kuwaona watu, kuiga maigo ya watu ambao kwamba ni wakubwa zao katika madaraka au katika sehemu yoyote. Leo kwa mfano, nyumbani tu, baba ana watoto, lakini baba kama yule haswali, wewe watarajia mtoto ataswali? Hawezi kuswali, kwa sababu mwana yuangalia amwangalia babake haswali.
Nyumbani hakusomwi Qur'an, nyumbani hakuna dini iwe ni mwongozo. Yeye akienuka enuka mambo ya kimagharibi. Wewe watarajia kwamba jamii ile ndio itakuja kubadilisha mji? La hasha wakalla. Kwa hivyo na maana sisi ambao kwamba pengine tuna umri mkubwa, huenda ikawa tumesababisha ya ufisadi na uharibifu kuingia katika society yetu, kwa sababu sisi hatujakuwa ni viigizo vyema kwa wale ambao kwamba wanatuangalia sisi. Jambo la tatu lililosababisha ufisadi ama uharibifu kuingia katika jamii, hubu dunia, kupenda dunia, watu kuwa na tamaa, kuwa na hirs na pupa ya ulimwengu. Kila mmoja ataka kupapalia, kila mmoja yakusanya, kila mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema katika Qur'an, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia, haukuwa uhai wa dunia isipokuwa ni starehe ya udanganyifu. Wewe kuwa na mali utakapokuwa na mali, lakini humshindi Karuni alivyokuwa na mali yake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwangamiza na mali yake Karun, ambaye kwamba Mwenyezi Mungu akasajili akaelezea kwamba hazina ya mali ya Harun ni kwamba mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa, kwamba zile funguo peke yake za hazina ya Karun ya mali yake, funguo peke yake zabebwa na ngamia 100. Riwaya nyingine kwamba ngamia 100 ndio wabeba funguo tu. Haya, je, mali itakuwa ni mali namna gani? Leo sisi tunabakia dunia tu, kila mmoja ataka dunia, ataka dunia. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Shihir amtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamsikia Mtume akisema alhaakumut takathur. Mtume asema alhaakumut takathur, maangamivu yatafikia wale ambao kwamba wenye kutaka vingi, kutaka kukusanya tu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba yaqulu ibnu Adam, mwanadamu husema mali mali, wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita. Mwanadamu ambaye kwamba ataka kupatia dunia tu, wewe una mali gani wewe isipokuwa mali yako ni ile ambayo kwamba uliyokula ikafanyaje, ikamalizika. Kile tulichokula kabla hatujaja hapa msikitini, pengine kama ulikula saa 4 ukasema wapanga biriani, ukiondoka hivi sasa ujue huambii kwamba huyu alikuwa ana kawaida kila juma kula biriani, kwa hivyo ngoja tusimpelekeni kwanza, hebu tuodeshe ile biriani yake tukulishe. La shawakala, kile kilichoko tumboni ndicho chako, kisha tutakitoa vile vile. Halaka min malin illa ma akalta fa afnaita, una mali gani wewe mwanadamu isipokuwa mali yako ni ile uliyokula ikafanyaje, ikamalizika. Ile ration si yako tena ukiondoka katika huu ulimwengu. Au labista fa ablaita, mwanadamu, vazi lako ni lile ambalo kwamba ulilolivaa likamalizika kuvaa. Ukianguka hivi sasa tutakupeleka nyumbani, una sanduku, una kabati, nguo nyingi, lakini hatukutafutii nguo tukasema kwamba hii nguo hii yampendeza sana, hii nguo hii nguo ni nzuri, kwa hivyo tumveshe. La shawakala, tutakufunga kama peremende na pieces tatu tu, vitambara vitatu peke yake. Nguo zote wala hatukushonei mfuko ambao kwamba tukuwekee pesa uende kwa muhonge malaika. La, wafungwa tu kama peremende wewe, tunaweza kukupeleka kule. Nguo zako zote zitakuwa zimbaki, ima zichomwe ama zigawanywe. Ambapo kaangalia maskini wapewe, angalia maskini hata watoto wako pia hawazitaki. Hebu kaangalia maskini tuwapatie hizi nguo wewe. Huu udhaifu wa binadamu. Au tasaddaqta fa amdhaita, mwanadamu wewe wakusanya mali Kwa ajili ya starehe, kwa ajili ya kutoa, hali ya kuwa ile ambayo kwamba ni yako ni ile ule itoa wewe ikamalizika, hiyo ndio mali yako. Ama kile kilichobakia katika akaunti ya M-Pesa, ya bank, ya wapi, ile si yako wewe mwanadamu wewe. Hubu dunia, kupenda dunia husababisha ufisadi katika jamii. Jambo la nne linalosababisha ufisadi katika jamii, asukutu anil munkari, kunyamaza, kuona munkar uona basi wewe ukanyamaza. Kule kunyamaza husababisha uharibifu ukafanyaje? Ukaendelea. Angalia katika kisa cha Bani Israil, Jibril alayhi salatu wassalam kati alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aende akaangamize kijiji fulani katika zama za Bani Israil. Wakati amefika Jibril katika kijiji kile, akamwona mmoja katika mja mwema yuwafanya ibada, mashaallah, sijida kama kitumbua, mashaallah, yeye ni khamsu salawat. Jibril akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, wajadtu fiha abadan salihan mushtaghilan bil ibada fa kaifa af'al, nimepata katika mji huo kuna bwana mmoja, yeye mashughuli yake, shughuli zake zote, harakati zake zote ni ibada, yeye ibada na ibada na yeye, vipi nifanye ya Rabbi? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fabihi ibada, mwanze yeye huyo huyo ambaye kwamba ni khamsu salawat, huyo ambaye kwamba ni mcha Mungu, huyo ambaye kwamba ni mumin, muanze yeye kumwangamiza. Kwa nini hakuachwa yeye wafanya ibada? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kule kuacha kuamrishana mema na kukatazana nini? Maovu. Kwa sababu ni hatari kubwa ikiwa jamii haitoamrishana mema na haitokatazana maovu, tambua jamii itaharibika, kutaleta ufisadi na uharibifu wa kila sampuli. Jambo la tano la mwisho, sababu iliyofanya ufisadi, uharibifu uingie katika jamii zetu, sifatul ananiya, sifa ya ubinafsi, umimi. Bila sisi bana hamwezi kwenda nyinyi, bila sisi bana. Ule ubinafsi husababisha ufisadi uwe utaenea katika jamii, kwa sababu mtu akiwa mbinafsi, tarajia ya kwamba watu watakuwa hawampendi, watu watakuwa na hasadi na yeye, watu watakuwa na chuki na yeye. Mtu akiwa mbinafsi ama watu wakiwa wabinafsi, tambua jamii itakuwa na chuki na wao, wako tayari wapigane na wao, wako tayari wawaue, wako tayari wafanye uharibifu wowote kwa sababu ya ubinafsi wetu sisi kama jamii. Moja katika wanazuoni asema kwamba al-anania tulidu al-hasad, ubinafsi, umimi, usisi huzalisha hasad. Kiwa ni sisi tu, kila kitu ni sisi, wale jamii iliyowazunguka nyinyi watajenga hasadi kwenu nyinyi kwa sababu ya ile neema ambayo kwamba waliopata. Walhasadu yulidu albaghdha, itakapojenga ama itakapochipuka hasad, ujue basi itazalisha chuki. Chuki yasababishwa na anania jamani, chuki. Na hivi haya matatizo yote, watu kuuana, watu ni ubinafsi tu. Siasa hizi zilizoko ni ubinafsi tu, hakuna jingine. Itakapopatikana chuki, tulidu al-ikhtilaf, itakapokuja chuki ndipo huzalisha ikhtilaf, na itakapoleta ikhtilaf Yulidu alfirqa, ndio huzalisha nini? Firqa, vikundi. Husema mara nyingi hii mizozo iliyoko katika jamii ya Kiislamu, sababu na chimbuko lake ni ubinafsi. Kwa nini tuwafuate wale wale kina nani? Hata kama wasema kweli, maadamu si mrengo wetu, sasa tuweze kuwafuata. Ubinafsi tu leta ikhtilaf. Ikhtilafu ilipokuja ndio ikaleta vikundi, ndivyo vikundi hivi vilivyoko. Huyu salafi, huyu ni Ansari Sunna, huyu ni Wahabi, huyu mtariqa, huyu sufi, huyu nani. Hivi vikundi vyote vimeanza, asili yake ni ubinafsi, kila mmoja vuta kwake. Hebu sahihi, ndugu zangu, leo huenda tarehe 19 nafikiri kama sikukosea, ama tarehe 20, zimebaki siku chache za Dhulhijja. Bado katika mitandao na mihadharat hakuna halaka, tuzungumza mada za kawaida, lakini ifike bado siku mbili tatu za Dhulhijja, angalia vikundi vitakavyotokeza sasa. Mwandamo wa kwetu, mwandamo wa popote, mwandamo ni hivi, mwandamo ni hivi, yote yasababishwa na ubinafsi. Kama ingelikuwa hatuna ubinafsi, wallahi wallahi billahi tallahi, umma ungeliketi ukashauriana. Hauna viongozi? Tunao vikundi vyote vilivyoko vina viongozi wao. Kwa nini hawakai chini au hatukai chini tukaweza kusuluhisha maradhi haya, hata kama tutofautiane, lakini kupatikana ile heshima kwamba sote ni Waislamu, lakini tutakhalifiana kiufahamu, sio kinyoyo. Sasa haya mambo ndiyo ambayo kwamba yamesababisha kuleta ufisadi katika jamii. Nyumba za wazee wetu zilikuwa ni nyumba ambazo ni za udongo, na jamii ilikuwa ikiishi kwa amani kiasi ya kwamba mtu aweza kusafiri, mlango ameweka tutumbu peke yake, mtu aweza kutoka hapa ameweka tumbu akaenda zake town. Lakini sahihi kwa ufisadi, uharibifu ulioko ni kwamba nyumba mpaka uweke kufuli, mpaka uweke gate, mpaka uweke mlinzi, mpaka uweke jibwa, kwa sababu ya uharibifu ulioingia katika jamii yetu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ana iyyakum bil ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu huwal karim. Alhamdulillahil azizil ghaffar mukawwiril layli ala nahar tadhkiratan li ulil qulub wal absar wa tabsiratan li dhawil albab wal i'tibar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allah tabaraka wa ta'ala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, ikhwata al-iman wal islam, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala, fa inna at-taqwa aslu ala kulli shay'in wa asasu ala kulli khair, fatazawadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkamihi kitabihi al-manzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Wasallu ala rasulikum alladhi amara Allahu tabaraka wa ta'ala bi salatin alayhi faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma izz al islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala asiran illa yasarta wala maridan illa shafaita wala hajatan min hawaiji ad-dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Watub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurkum washkuruhu wa la takfurun.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.